Pendekezo la ugavi wa fedha kwa kaunti kulingana na idadi ya watu likaathiri pakubwa shughuli za maendeleo katika kaunti nyingi. Haya ni kwa mujibu wa mwakilishi wadi wa Kobura katika kaunti ya Kisumu. Laban Shikokoti na maelezo kamili.
The national government reduced the allocation to counties, and that is going to greatly affect even our program, because as a county, we normally give out bursaries. So we realize that if
Akizungumza katika hafla ya kuwapeleka vijana zaidi ya 50 katika wadi ya Kobura kujiunga na vyuo vya ufundi anuahi, mwakilishi wa wadi ya Kobura Bill Odhiambo ametaja pendekezo hilo kuwa pigo kwa kaunti ya Kisumu na kaunti nyingine ambazo zitapoteza fedha kutokana na mfumo mpya wa ugavi wa fedha iwapo utapitishwa.
A very big population that is yearning for their education, they want to be educated, but being that they don't have the resources, that is why many people don't go to school.
Odhiambo aidha amelitaka bunge la Seneti kuwa makini wakati wa kujadili pendekezo hilo, akitaja kuwa iwapo litapitishwa na kuwa sheria litaathiri shughuli muhimu zikiwamo za masomo na usalama katika kaunti ya Kisumu na kaunti nyingine.
My message to the Senate is that they should do their best so that education is given priority in budgeting. That is to the Senate and to the National Assembly. Because you realize that in our country, if we empower people, we'll not have very many issues and insecurity and stuff like that.
Wakazi wa Kobura pamoja na vijana walionufaika na mpango wa masomo bila malipo kwa kupata ufadhili kupitia wadi ya Kobura wamesema mpango huu ni muhimu kwa jamii, hivyo ipo haja ya pesa kuongezwa zaidi kwenye kaunti.
Hatukukuwa na hii mambo ya kupeleka watu kwa TVET. Wale wamefanya kazi mbele hawakufanya hii.
This program has helped so many people. We are having so many people at school there. So
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Na mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu kutoka gatuzi la Kisumu akitujuza tu kuhusiana na masuala ambayo yanafanyika katika kaunti hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea na